Huu mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi kizuri, kipindi cha Jukwaa la Kuinukia. Kwa majina ninaitwa Upendo Fidelis, mimi ni mtangazaji wako wa kipindi hiki. Na kwenye kipindi hichi katika siku hii ya leo tuna ushuhuda mkubwa. Mbele yangu hapa ninaye dada. Dada ana shuhuda kubwa sana. Kuna mambo ambayo makubwa sana Mungu amemtendea, ametenda kwa mtoto wake. Na leo yuko hapa kutueleza Mungu yale ambayo amemtendea kwa familia yake kiujumla. Dada, nakukaribisha sana sana katika studio zetu za Jukwaa la Kuinukia. Karibu dada, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Skola Alfred Mwakasanga.
Skola, karibu sana kwenye kipindi chetu. Karibu, watazamaji wetu wanakutazama na wana shauku ya kujua ni nini hicho ambacho unataka
makuu ambayo Mungu amenitendea kwa binti yangu mpendwa. Nina binti yangu ambaye amesumbuliwa na degedege ndani ya miaka 2.
Ina maana huyo binti yako alikuwa anasumbuliwa tangu amezaliwa au hiyo degedege ilikujaje?
Hapana, alizaliwa vizuri tu na hatua zote pia akazipitia mpaka akafikia stage ya kutembea. Akawa ametembea vizuri tu, lakini ulikuja ugonjwa huo ghafla wa degedege, ikawa imempiga. Baada ya kumpiga ile degedege ikawa imemlaza, akawa amelala, hajiwezi kwa chochote.
Oho, kwa hiyo ina maana baada ya kupigwa na degedege ni mtoto ambao alikuwa ameanza kufuata hatua fulani kama mtoto, ile alikuwa ameanza kutambaa, labda alikuwa ameanza na kutembea, lakini hiyo tatizo lilivyokuja likamrudisha nyuma kabisa, akawa ni mtoto ambaye hawezi kufanya chochote. Ina maana ni mtoto wa kulala tu.
Ndiyo.
Sasa nini kilitokea baada ya hapo? Mtoto ilikuwaje mpaka sasa?
Baada ya siku hiyo mtoto kupigwa na degedege, tukawa tumempeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali pale, wakawa wametupokea, madaktari wakaanza kumshughulikia. Baada ya kuanza kumshughulikia, walimshughulikia kwa muda wa wiki moja, lakini pasipo kuwa na mafanikio yoyote. Baada ya hapo tuliomba kutoka na mtoto hospitali, lakini pakawa pameleta mtafaruku mkubwa sana kutokana na ugonjwa aliokuwa anaumwa mtoto. Kwa hali aliyokuwa nayo, madaktari walikuwa wanatukatalia kutoka pale hospitali. Hata hivyo ilibidi tufosi kutoka hospitali kutokana na hali aliyokuwa nayo mtoto, kwa sababu ndani ya wiki moja hatukuona maendeleo yoyote, mtoto akiwa ni analala tu, afanyi chochote, atakula pia hali. Baada ya kufosi tulifanikiwa kutoka hospitali, tukarudi nyumbani, lakini mtoto akiwa bado na hali ile ile. Tulizunguka mahospitali mengi lakini bila kupata msaada wowote.
Ina maana kwamba mlivyotoka hospitali ambao ndo mlianza mkazunguka na hospitali nyingine na hospitali nyingine tena, lakini bado hali ya mtoto ikawa iko vile vile.
Ndiyo, ikawa iko vile vile. Baada ya hapo tukawa sema sasa hapa inabidi tuangalie utaratibu mwingine, kwa sababu tumezunguka mahospitalini hatujapata msaada wowote, na ugonjwa alionao mtoto ni ugonjwa ambao umetuletea mtafaruku mkubwa sana. Maishi Iyunga kule, tukawa tumehamia Ilemi Mapelele. Baada ya hapo tukawa tunatafuta mahali pa kwenda kuabudu. Namshukuru Mungu niliweza kupafahamu mahali hapa, nikaanza kufika mahali hapa kwa ajili ya maombezi. Kiukweli Mungu ametenda mambo makubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu baada ya kufika na mtoto mahali hapa alianza kupokea uponyaji siku baada ya siku.
Alianza kurusha hatua moja baada ya nyingine. Ndio. Kwanza alianza na hatua ya kukaa. Baada ya hapo akaanza hatua ya akafuata hatua ya kusimama. Baada ya hatua ya kusimama baada ya hatua kusimama ndo amefuata hatua ya kutembea. Kwa hiyo
Na mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 5 sasa.
Skola, ile siku ya kwanza kabisa umetoka huko utasema ni wapi mimi nipate sehemu ya kuabudu, ukiwa bado una tatizo lako hilo kwa ajili ya mtoto wako.
Ndiyo.
Ulivyofika mahali hapa kwa siku ya kwanza, ina maana baada ya maombezi, baada ya kufunguliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Richard, ni nini ambacho kilikufanya labda ukaona kwamba hii mahali hapa panafaa mimi niendelee kuja? Ni mabadiliko gani ambao wewe kwa mara ya kwanza ulivyoingia tu ukaona kwamba mbona mtoto wangu hakuwa hivi na sasa imekuwa hivi? Ni mabadiliko gani ambao uliweza kuyaona kwa mtoto wako?
Badiliko la kwanza ni kuongea, kwa sababu alikuwa hawezi kuongea chochote. Yaani kifupi alikuwa ni bubu, mtu ambaye hawezi kusema. Anatoa ulimi na kurudisha ndani. Muujiza wa kwanza ulikuwa ni wa kusema. Alianza kutamka neno moja moja, likiwepo alianza kusema baba, akafuata mama, baadaye na mengineyo. Baadaye akaanza kutamka maneno ambayo sikutegemea. Akaanza kusema asante Yesu. Kwa kweli nilifarijika sana kusikia mtoto wangu anatamka kwamba asante Yesu. Ina maana naye pia anaamini. Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto wako sasa hivi anaongea kabisa.
Ya, anaongea.
Kutoka alivyoanza kuita baba kwa ile siku ya kwanza, alivyoanza kuita baba na maneno mengine mengine. Kwa hiyo sasa hizi anaita, yani anaweza kuongea maneno gani ambao anaweza au labda anaongea kabisa maneno yote?
Anaongea maneno yote.
Oh.
Ndiyo.
Mungu ni mwema sana. Na kitu kingine ambacho labda unaweza ukawaambia watazamaji, ni changamoto gani labda ulipitia kwenye kile kipindi ambacho unalea kama mama? Unakuta kuna wakati mwingine unatamani mtoto wako awe na hatua fulani, lakini unakuta umri unaenda, mtoto wa miaka 5 anafaa kuwa shuleni, yani ina maana anakuwa na, kwa miaka saizi mtoto anakuwa anaingia darasa la kwanza, lakini unakuta mtoto wako alikuwa kwenye hiyo hali. Ni kwa namna gani ulikuwa unapitia changamoto?
Changamoto niliyopitia ni kubwa sana, kwa sababu kitu kimojawapo tu, yani nilikuwa naumia ndani ya moyo kwa hali aliyokuwa nayo mtoto wangu. Kila nikimwangalia, vile vile nikiangalia watoto wa umri wake wanaenda mashuleni, wanarudi, wanafanya shughuli ndogo ndogo. Ndio hivyo kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana.
Na pia kuna zile changamoto za familia, unakuta labda katika hiyo changamoto familia yako ilikuwa inalichukuliaje tatizo hilo?
Kwa upande huo namshukuru sana Mungu kwa sababu familia yangu ilikuwa na mimi bega kwa bega kwa kunitia moyo, kwa kuniambia haya yanapita, ipo siku mtoto atainuka, atatembea, kwa sababu kabla ya hili tatizo alikuwa anatembea. Kwa hiyo muamini Mungu, ipo siku atatenda, atainuka na pia atatembea. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu hawakuniacha, walikuwa na mimi bega kwa bega.
Mpenzi mtazamaji wetu, kama mama, kama mzazi, najua umesikiliza hii shuhuda. Kiukweli, yani ni changamoto kiujumla, lakini Mungu ameweza kumponya na hiyo changamoto. Mtoto wake saizi ana umri wa miaka 5, lakini ndio sasa ameanza kutembea. Ni jambo kubwa ambalo Mungu kiukweli ameweza kulifanya kwake. Ana kila sababu ya kusema Mungu anaweza, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa sana. Na kwenye